Kuhusu mbinu za kukabiliana na itikadi potofu, uchochezi kwenye mitandao ya kijamii na ugaidi. Viongozi hao wamewalaumu wanasiasa kwa kutumia umaarufu wao kuwagawanya wakazi kwa mirengo ya kidini, kikabila na maeneo yaliyotoka. Aidha, wamewahimiza wanasiasa kukoma kuwagawanya wenyeji wa Lamu kwa ubinafsi wao na badala yake watafute mbinu za kuunganisha jamii hiyo.
They look for one ndio wajue hiyo vitu. Kuku na ni terrorism.
The trust between the community and the youth and the stakeholders pia irudishwe, watu waletwe pamoja, wa understand, kukuwe na mechanism ya kutokuwa na intimidation.
Serikali iko na namna na iko na njia nyingi za kujua ambao wanaweza kutumia ile mitandao ya kijamii kutukanana ama ambao wanapiganisha watu. Kwa hivyo nangeuliza watumie asasi za kiserikali kutumia aidha DCI na wale watu wengine waweze kushika wale watu.
Social media sana sana inaonekana ni kama kitu negative, ni kitu mbaya kwa sababu inatumika vibaya. Vijana wapewa hela kidogo, wanaitumia hiyo mitandao kutukana wenzao, na hata ule mtu anakupatia hela, ye mwenyewe hajui kutumia huo mtandao.
Lakini kusema ukweli, kama viongozi wakishikana wawe wanaongea kitu kimoja, hata sisi tutaweza kuwa kitu kimoja.
Serikali ihakikisha kwamba kama kunapatikana mtu mwenye uchochezi, mwenye maneno ambao aidha kunakuwa na vyombo vya habari hata vimemrekodi, hizo zinaweza kuwa ni ushahidi tosha, aliongea mahali fulani, aliongea hivi na hivi, hata sema nimekuwa misquoted.
We cannot ignore any information. Any rumors is important. It becomes a rumor wakati tumeona haiko kweli. But once reported, then we have to act on it mpaka tuthibitishe ukweli wake na urongo wake.